Yo, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, karibu tena hapa SnS kutazama interview nyingine, na leo niko nje kidogo kuja kupiga story na Jay Melody.
Yo, what's up?
Jay, mbali na usanii, mimi ni mshikaji wangu kitambo, unajua.
Yeah, kitambo muda mrefu.
Kumbuka THT back in the days.
Kweli.
Yeah, maisha yameendelea sasa hivi tuko hapa. Mambo vipi mzee?
Bwana, shukrani sana, mambo poa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Heri.
Kheri kabisa.
Mara mwisho nakumbuka tumekutana Sinza kama sikosei.
Yeah.
Ilikuwa ni kwenye ile mgao unaitwaje tu sijui pale.
Yeah, tulikutana hapa tukapiga story, ndio nakumbuka.
Yeah, kipindi kile ndo na Musa Babas ndo mambo yanaanza.
Muda mrefu. Yeah, yes.
Yeah.
Yeah, kweli.
Maisha yameendaje toka kipindi hicho?
Of course maisha yameenda vizuri, ups and downs zinatokea.
Yeah.
Okay, lakini kama vile unavyosema baba hatuko naye kama umeelewa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo maisha yameendelea mpaka tuko hapa. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kila hali.
Yeah. Speaking of Babas, nakumbuka kipindi kile tumekutana, ilikuwa ni stories za kawaida, ilikuwa interview by the way.
Yeah.
Ulikuwa unaniambia namna ambavyo jamaa anapambana kupush muziki wako uende, na kweli jamaa alijitahidi kwa nafasi yake kukupambania na mambo mengine kama hayo.
Yeah, kweli.
Kuondoka kwake, sitaki kujua imekuumiza kiasi gani, kwa sababu we all know ilikuumiza katika level kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Umewezaje ku maintain sasa kuendelea mwenyewe na watu wengine, timu mpya bila uwepo wake?
Hata kipindi nilichokuwa naye nilikuwa naonyesha kidogo uthubutu wa kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo pia alivyonifunza na nilivyobaki navyo vilikuwa vinanipa uthubutu wa kuendelea kufanya.
Okay. Okay.
Umeelewa? Yule ni kama, yani yule alikuwa hakuwa bosi, alikuwa mzazi. Umeelewa? Hata nikiwa na sina chakula nitaenda kwake nitakula, nikiwa sina pesa nini hivyo.
Yeah.
Alikuwa mzazi, umeelewa? Kwa hiyo hata wakati ambapo nilikuwa naye nilikuwa najitahidi kufanya baadhi ya vitu pia. Akawa naona pia bado naendelea kupambana hivyo nini. Yeah, kwa hiyo nafikiri mpaka sasa pia anaweza akawa yuko proud kwa sababu ni yale mapambano nilikuwa naonyesha, yeah, yanaonyesha matunda nini na vitu kama hivyo.
Mambo yanaendelea.
Kwa hiyo hata kipindi nilichokuwa niko naye pia nilikuwa naonyesha ule uthubutu hapa na pale.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa huyu jamaa ni strong, anaweza kufanya harakati zake.
Yeah.
Kwa hiyo hata kipindi ambacho akawa anaumwa nini, ya, nikaanza kudeal na vitu vingine taratibu taratibu nini, watu wengine wapya kuwaingiza kwenye team na hivyo, umeelewa?
Okay.
And then nikafika hapo nilipofika, na yeye akaona akasema umejitahidi sana. Na mwisho wa siku kama hivyo mpaka kipindi nampoteza tulikuwa tuna hata kwake nilienda, unajua nilikuwa sijai kwenda kwake huko Mombasa yeye.
Mombasa.
Kwa hiyo wakati fulani nilipata show Mombasa.
Okay.
Kwa hiyo nikamtembelea pale nini, lakini by that time pia alikuwa kidogo hayuko sawa. Yeah, lakini pia alikuwa anaona harakati zangu kwa sababu imagine wakati huo namtembelea ndio nilikuwa nimeenda kufanya show Mombasa. Kwa hiyo alikuwa anaona, na ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo anaona kabisa dogo anakuwa.
Okay. Alikuwa anasogea.
Yeah.
Safi. So ndio tuzungumze kidogo hiyo kwa sababu ni moment, I mean issue ambayo ilitokea na najua ilikuwa affect kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, kweli.
So tunafahamu bwana, kama ufahamu, tarehe 29 Ijumaa,
Yeah.
Jay Melody ana show pale Fuego. Show ambayo naamini itakuwa ni noma sana kwa sababu nimeona promotion inasema Lovers and Friends, au sio?
Lovers and Friends ndio.
Tunakutana Fuego tarehe 29, itakuwa siku ya Ijumaa.
Yeah, kweli.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na hii show.
Lovers and Friends, marafiki kwa maana ya watu ambao wananifahamu,
Yeah.
wanaonijua, wasanii nini, watu kama nyinyi, media personalities ambao wananifahamu vizuri kutoka kwenye hustling zangu na vitu kama hivyo, lakini pia marafiki zangu wapya wa siku hizi.
Okay. Yeah.
Lakini lovers ni wale watu wanaopendana. Mimi ni mtu wa mapenzi bana. Mimi ni mtu ambaye natengeneza nyimbo nyingi za mapenzi na nzuri zinawavutia watu wengi.
No doubt kwenye hilo kabisa.
Yeah, kwa hiyo ndio maana tumeweka Lovers and Friends na itakuwa tarehe 29 pale Fuego Ijumaa.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu ambao wanapendana. Yeah, na hiyo ndio concept yetu, tunatamani watu wanaopendana waje. Of course hata ukiona unampenda baba yako njoo na baba yako. Ukiona unampenda mama yako njoo na mama yako.
Yeah.
Haimaanishi wapenzi wa mapenzi ya jinsia mbili. Hata ukiwa unampenda kaka yako njoo naye.
Sure.
Njoo tulewe tuimbe muziki mzuri.
Yeah. Utakuwa mwenyewe ama kuna marafiki zako kwa maana ya wasanii ambao umewalika watakuja kutumbuiza?
Yeah, that's it. Of course show itakuwa ni ya Jay Melody peke yake.
Okay.
Wasanii watakuwa kuja ku show off tu ile kuonekana nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sana sana Jay kwa sababu pia ni live band, huwezi kuwachukua wasanii huko wanafanya sasa hivi mashow nini, show nyingi sasa hivi wako busy, uwaambie waje wafanye mazoezi ya band.
Watu wako busy. Yeah.
Na bahati mbaya huwezi kuanza na show na band alafu katikati ukaanza kuingizia na playback, utaondoa mood ile.
Taribu.
Na sisi tushaipanga mood yetu kwamba iwe hivi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tumewapa nafasi tu waje waangalie kinachotokea, waangalie kijana wao kama wasanii wakubwa, waone kijana wao anafanya nini, anapiga hatua kiasi gani.
Nyinyi pia mlioniona muda mrefu, inawezekana hujawahi kuona show yangu ya live.
Yeah. Of course mimi sijai kushuhudia kutumbuiza by the way.
Yeah. Kwa hiyo ukija pale utaona kumbe je mnyama kiasi hichi au sio mnyama, utajua hapo.
Tunapiga story nyingine tu, mambo mengine. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wasanii hawatakuwepo kwenye stage. Japo tutakuwa na msanii mmoja ambaye tutakuwa tunamuintroduce, Genius.
Okay.
Yeah, Genius ni producer wangu, lakini pia ni ana play part kama msanii.
Of course imefanya naye ngoma pia.
Amefanya naye ngoma ambayo imefanya vizuri, kwa hiyo atakuja pale kwa ajili ya kuimba ngoma yake na watu kumtambua, kwa sababu pia ni platform.
Okay.
Kwa hiyo akifika pale stage nafikiri watu wengi watajua kwamba kumbe alikuwa anaimba Kiingereza ni huyu. Hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kutakuwa na wasanii wengi.
Yeah, mimi nimefika hapa ambapo anafanya rehearsal. Jamaa anajiandaa vizuri kama alivyokuambia, live band muziki utapigwa hapo, sio masuala ya playback. Na nafahamu wewe umekuzwa katika huo muziki. THT tunafahamu ilikuwa ni chuo cha muziki ambacho kimewafundisha sio tu uandishi lakini pia kuimba, performance na vitu vingine, au sio?
Kweli. Yeah.
So ni kama mwendelezo wa kile ambacho pia umekitoa darasani THT.
Yeah.
Like nataka nielewe kutoka kwako. Maswala ya live band, kwa sababu najua kuna kipindi cha miaka ya nyuma kulikuwa kuna discussion kubwa sana. Watu wanapiga playback ni kama wanadhulumu mashabiki, vitu kama hivyo na nini.
Ndio. Yeah.
Imekuwa ni utaratibu, utamaduni kwako, ama ni kwa sababu system sasa hivi inataka hivyo na wewe inabidi uende na hiyo flow?
Of course, international sasa hivi watu wanataka muziki wa live.
Yeah.
Umeelewa? Hata ukiangalia show za kina Burna Boy, Wizkid, wasanii ambao wanafanya show nyingi za international, kina Rema, nyuma yake kuna band. Umeelewa? Kwa sababu ile sound tunaoisikia ya studio ishazoeleka, watu wanaipenda, wanaisikiliza. Uzuri wa live ni kwamba unaweza ukatia njonjo katikati ya muziki wako, umeelewa?
Yeah.
Kuongeza ya kufanya vitu vingi sana, umeelewa?
Inakupa room ya kufanya vitu vingine.
Kwa hiyo nafikiri international game imehamia huko, umeelewa? Sio vibaya kwa watu wanaofanya playback, kwa sababu pia huwezi kuwalazimisha. Watu wengine sio waimbaji wazuri, umeelewa?
Yeah.
Kuna watu wengine wakiingia studio wanasetiwa vizuri ndo wanaimba, lakini kuna wengine sio waimbaji wazuri, lakini watu ambao wanaimba vizuri wana hiyo room ya kufanya kila kitu wanachotaka kwenye live. Mimi kama mimi napenda sana muziki wa live, naangalia sana show nyingi za live, umeelewa? Hata show ninazofuatilia nikitaka kuangalia, kwa sababu pia mimi nyimbo zangu sio za kuruka sana kiasi cha kusema kwamba naweza nikaruka kwenye stage kiasi gani sijui niwafurahishe mashabiki.
Yeah.
Kwa hiyo ninachotakiwa ni kutoa sauti yangu vizuri ili mtu anisikie vizuri, lakini pia kuleta utofauti na njonjo za kwenye sauti.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokizungumzia hapa ni kwamba mapenzi yangu ya live ndo ananifanya niendelee kufanya show hizi za live, na nafikiri kuanzia sasa nitakuwa na show nyingi za live kuliko za playback. Japo bado nitaendelea kuzifanya za playback, kwa sababu pia sio kila venue inaruhusu hiko kitu.
Okay.
Kuna venue zingine huwezi kuweka hata zile drum, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama tunapata sehemu kama Fuego kubwa, nafasi kubwa, tunafanya. And then naweza nikatoa album yangu mwakani inshallah.
Okay.
Kwa hiyo vitu sehemu kama Mlimani City, sijui Warehouse wapi ambako mara nyingi zinafanyikaga hizo show, nafikiri zitakuwa na nafasi sana kwenye show zangu. Kwa hiyo nafikiri pia watu wajiandae, kwa sababu itakuwa package kubwa.
Okay.
Na nitakuwa na hasira sana kwa sababu natamani kufanya muziki wa live uwe na nguvu. Kama vile Boss Ruger alivyokuwa anafanya kipindi fulani, watu walikuwa wanaimba live nini hivyo, hata wasanii wa hip hop.
That's right. For sure.
Lakini pia nawakaribisha wasanii wengine pia, kama nimeona pia hata Mario alifanya live ya.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni muziki unahamia huko pia.
Ushakuwa utamaduni sasa hivi. Like ndo njia tunaenda hii, sio?
Of course yes. Yeah, kwa hiyo nafikiri watu wengi tufanye hiko kitu.
Yeah.
Yeah.
So make sure unafika siku ya Ijumaa pale Fuego kushuhudia show ya Jay Melody. Najua unasikiliza ngoma zake na ngoma zake zilikuwa zinafanya vizuri sana. So njoo usikilize mziki mzuri hiyo siku, njoo na unayempenda, umeshasikia. Sio lazima wewe mwanaume wako au mwanamke wako, unaweza kaja na mshikaji wako, unamkubali sana mwanao nini, mkaja kushow love pale Fuego. Utaratibu wa watu wanakujaje, viingilio ama mambo mengine yanakuwaje? Na show pengine inaanza saa ngapi? Nafikiri manager anajua zaidi.
Manager anaweza kaliongelea zaidi ya tushare na manager ili kutoa ratiba na viingilio na sehemu za kupatikana, ya, kwa sababu pia unajua mimi nafocus sana na muziki, ya, kwa hiyo ya, kwa hiyo itabidi nitulie, ya.
Tuta of course baadaye tutashare hiyo kitu kuhusiana na viingilio na mambo mengine, lakini yes. Uko busy sana, naelewa. Naelewa. Akili yako inabidi ikae kwenye muziki hapo hapo. So
Of course pia na watu nawapenda sana, wasione kama vile nimewadisappoint kuhusiana hivi, ya.
yeah.
Kwa hiyo nafikiri nafasi ya manager akija pataongea vizuri.
Haina shida, tutazungumza naye baadaye. So tupige stories zingine Jay Melody.
Ndio bro.
Bwana, unafanya vizuri sana sasa hivi. Na nimezungumza hapa. Miaka mitatu nyuma mambo hayakuwa hivi yalivyo sasa hivi. Tunafahamu umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini wasiokujua wanaweza kufikiri labda Jay kaja mwaka juzi tu kwenye muziki, lakini umekuwa kwa kipindi kirefu sana.
Yeah, kweli. Miaka 6 sasa hizi.
Miaka 6 sio mchezo. Unafanya vizuri na ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi ukiamshwa useme wanaofanya vizuri kutoka Tanzania, jina la Jay Melody huwezi kuacha kulitaja.
Of course, yes.
Lakini mbali na kuwa kwenye peak kufanya vizuri, Sioni ukijichanganya sana kwa sababu tunafahamu hiki ndio kipindi ambacho wasanii wanakuwa na mambo mengi sana. It's either watu wengine watachange muonekano wiki hii, ana bleach manini, tattoo na vitu vingine. Kama ni mahusiano basi ndio muda wa kushika kasi na vitu vingine. Kwako iko tofauti, kwa nini?
Yeah. Nimechagua njia tofauti kwa sababu wasanii ni wengi, kila mtu anafanya vitu vyake.
Yeah.
Unaelewa? Mimi nafikiri njia hii niliochagua ndo sahihi kwangu na naamini nitakuwa na uwezo wa kudumu muda mrefu na kumaintain kwenye game nikiwa hivi, nikiwa salama. Lakini pia mimi siwezi kujichanganya kwenye vitu kama kuwa na badilisha badilisha wanawake nini na vitu kama hivyo, kwa sababu siamini sana kwenye hiyo njia. Umeelewa? Nachokiamini mimi hata kwenye mahusiano ni mtu kuwa permanent kwenye mahusiano yako.
Yeah.
Kuwa na mwanamke mmoja ambaye anaweza kukufaa ukaendelea na maisha yako ili usipate stress nyingi. Alafu pia mimi ni mtu ambaye mara nyingi sana vitu vidogo vidogo vinanipa sana depression, yani nakuwa na mawazo sana, umeelewa? Kwa hiyo sitaki kujichanganya kwa wadada wa mjini wananichanganya. Umeelewa? Wadada wa mjini nafikiri tunawaachia wasanii ambao wanaona kabisa wana uwezo kupambana nao.
Kuyamudu.
Mimi ni mtu ambaye mara nyingi hata sometimes lazima simu ili niwe na amani tu, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo nafikiri nimechagua njia hii, lakini pia naamini hiyo ndio njia ambayo itanifanya niwe na nguvu na niendelee kufanya muziki muda mrefu, na niendelee kuonekana mdogo, na niendelee kuonekana Bwana Jay bado anafanya kazi nyingi nzuri. Unajua sometimes ukiwa na wanawake, kuna watu wanakupenda huko mtaani, wanaamini siku zote wanaweza kuwa na wewe.
Yeah. Huko kwa nami uko single.
Wewe ushamposti dada yako, ni demu wako unayemtaka au unayempenda au msanii unayempenda.
Yeah.
Mwisho wa siku unaharibu hiyo nani ya wasanii, unaona, ya mashabiki kwamba da, huyu naweza nikampata, anajua sasa hivi siwezi kukupata.
Sure.
Kwa hiyo sio kitu kibaya kwa watu wengine kufanya.
Okay.
Kama nilivyosema, hii ni njia yangu, kwa hiyo kila mtu ana njia yake.
Okay.
Lakini mimi naamini katika hii njia. Ndio maana unaona sina kelele nyingi, lakini still natengeneza muziki mzuri, natengeneza pesa, lakini pia nafanya show kali. Yeah, that's it.
Lifestyle yako ikoje? Wewe ni mtu wa kutoka sometimes, kidogo kujiachia viwanja night, unakunywa, una smoke?
Hapana, situmii kilevi chochote. Napenda kutoka, lakini sasa hivi maisha yananibana kwa sababu nikitoka maanake lazima nirudishe, nilete hela ofisini, umeelewa?
Oh, okay.
Kwa sababu nikienda club nimeenda kufanya nini, umeelewa?
Hutaki kuonekana onekana. That's the thing.
Lazima sasa nitaulizwa, bwana pesa yetu iko wapi, umeelewa?
Yeah. Sure.
Ya, tunagawanaje hiyo pesa ambayo umeenda kuichukua huko, umeelewa? Kwa sababu pale naenda kujiuza, naenda kuonekana, umeelewa? Ndo shughuli nyingi zinazotokea kwa wakati huu ni zile za wasanii, labda kama hivyo mialiko, shughuli kama za kina Stukiz, za kina nani, bwana njoo tukutane hapa kwenye kidimbwi, naimba, kwa sababu ile pia yeye anafanya kazi nyingi na sisi, au maproducer wanafanya kazi nyingi na sisi, kwa hiyo hivyo
Yeah. It's like kusapotiana kama ambavyo wao wengine wanaweza kaja kwenye show yako pia.
of course. Kwa hiyo hizo ndo shughuli ambazo natokea, lakini binafsi kusema nitoke toke sana, napenda sana kutoka.
Yeah.
Kuna muda nakaa ndani naona nimekaa sana ndani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo lakini mara nyingi mimi nasafiri mara nyingi. Yaani mimi kwa mwezi naweza nikasafiri hata mara 4 au mara 5. Na sure ni kazi tu.
Safari zako ni za nini sana? Ni muziki ama mambo mengine? Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo napata hiyo room ya kutembea, kuona mji nini, kuona watu wengine wapya nini, na kupata hizo nini inspiration mpya za huko mitaani kwa kusafiri.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini mimi sio mtokaji sana.
Yeah.
Yeah.
Jay, mbali na kufanya vizuri, mtu leo akiamsha anaweza kadhani labda una album ama EP, lakini kiukweli hujawahi kutoa album wala huna EP.
Wala IP.
Na numbers ni kubwa sana, like ukienda kwenye digital platforms tunaona ni singles tu zimekupa hizo namba kubwa ambazo tunaziona.
Yeah.
Lakini pia umekuwa unaongoza kwenye platform tofauti kwenye nchi kama Kenya, Afrika pia umeshafanya nchi nyingi vizuri sana.
Yeah. Sasa hivi tuko Romania na mbali nawe.
Romania, imagine.
Yeah, of course.
Yeah.
Yeah.
Like plan ya EP na album ni vitu ambavyo havikupi pressure. Nimesikia mwanzoni hapa ulisema kwamba kuna mpango pengine mwaka huu kuja na album.
Yeah. Vinanipa sana pressure. Kuna muda napanga, napangua, napanga, napangua, lakini pia kwa sababu ya mambo mengi, muziki sio tu sauti yangu na kuimba na kwenda studio, kuna mambo ya distribution.
Yeah.
Yeah, na hivyo unajua hivyo vipengele sometimes vinasumbua sana jinsi ya kudistribute muziki wako. Pale upeleki ngoma moja, ngoma moja juu unaweza ukatoa ukafanya riski ukasema nimekaa sana. Juzi nimesikia kuna kijana mmoja anasema nimekaa sana itabidi nitoe ngoma tu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hata mimi nikikaa sana nikasema nisitoe ngoma nitakuwa najikosea sana. Kwa hiyo sometimes nawaza nikitoa ngoma zangu, je, zitaenda kama inavyoenda ngoma moja? Umeelewa? Kwa hiyo pia kuna mambo ya investment, sitaki kutoa ngoma tu afu nikatulia.
Yeah.
Lazima iwe na machupa makali, iwe na launch kali, yani tufanye vitu vingi sana ambavyo vinaihusu hiyo album. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu mwakani nitimize hilo haja.
Okay.
Hivi karibuni nyuma nilisema nitatoa EP, lakini ukweli ni kwamba nilishindwa kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vigumu kwangu. Umeelewa? Lakini napanga vizuri vitu vyangu Na I hope itafanikiwa ndani ya mwakani.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tuombe uzima na hiyo shauku. Lakini pia mimi naona vijana wengi kama akina Mario, mtu akashatoa album, Mario ni kijana mwenzangu.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, kwa hiyo inanipa pia mi wivu wa kuona kwamba lazima nifikie hizi hatua na mimi nipige.
Yeah.
Umeona? Lakini pia international watu wanataka album.
Yeah, ukizingatia kama unaowataja wengine wamekukuta pia kwenye industry ya muziki.
Yeah, imagine, yeah.
Yeah.
Ah, Mario hajanikuta, amenikuta.
Oh, no. Hata kama naweza kusema like hakuna tofauti kubwa kati yako na wewe kwa maana ya kuanza.
Yeah, we hivyo.
Yes. Kwa sababu ulikuwepo zamani, you know, THT maisha marefu sana, umekaa miaka mingi huko chini.
Yeah, kwa hiyo yeah, kwa hiyo nafikiri mimi nina ngoma nyingi sana, hata nikikuplay hapa ngoma zangu, yani nina ngoma nyingi sana afu zote zinaweza zikawa kali na watu wakazipenda.
Yeah.
Kwa hiyo issue ya kutoa album nafikiri iko kichwani. Mimi pia natamani kufanya hicho kitu.
Okay. Muziki umekuwa na makelele mengi sana. Sometimes ndo hivyo, watu watafanya transformation kidogo, wahame kwenye bongo flavor, waguse amapiano. Wewe pia najua ulishawahi kujaribu ikaleta noma sana.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa napita nakutana na mvua ya comments za mashabiki zako, unafanya nini tena?
Yeah.
Hebu kilikuwa kipindi gani kile? Niambie tu kidogo sana.
Haikikuwa kipindi kizuri, lakini pia haikuwa kipindi kibaya, kwa sababu pia nimejipima na nimeona.
Mm.
Lakini pia mimi nashukuru kwa kila hali, sio tu amapiano nimetoa afu ya kufanya vizuri, labda watu wakaona nimeswitch sana, lakini hata kipindi nilichotoa Ubaulu watu wengine walilalamika, muziki gani huo?
Yeah. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo sometimes wasanii wanatupenda, mashabiki wanatupenda ile wakiona tunafanya muziki ule ule, lakini wakituona tunaendelea kufanya muziki ule ule wanatuama, watafuta mtu mpya.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sometimes unawaza mashabiki wanakuwa na masikio gani, umeelewa? Kuna muda unasema mashabiki zangu nimewasikilizisha sana hii mazuku, niwabadilishie, niwapigie hata amapiano, unajikuta unapokea nani feedback mbaya.
Mm. Yeah.
Ukiendelea bwana unaimba mapenzi sana, unatuboa, badilisha.
Badilisha.
Ukiimba maumivu, yani umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sometimes kila hali mimi naipokea.
Yeah.
Yeah, wimbo ukifanya vizuri inshallah, usipofanya vizuri pia tunamshukuru Mungu, kwa sababu tunachokifanya hakimaanishi kwamba kinaweza kumfurahisha kila mtu au kikawa bora mara zote.
Mm.
Kwa hiyo tunapofanya, mfano mimi kama mimi ninapofanya, napoona matokeo yake sio mazuri, najipanga kutoa ngoma nyingine, najipanga kutoa kazi nyingine, naamini watu watapenda.
Okay. Yeah.
Wakati nimetoa ile ngoma, watu wengi wamenitukana, umenielewa, wakanishusha vyeo kwa sababu nilikuwa that time nilikuwa na nakupenda inafaa vizuri, umeelewa.
Yeah. Mm.
Baadaye imetoka pu, watu wamerudi tena.
Wameelewa.
Nimetoa sawa, wamerudi tena. Kwa hiyo nafikiri mimi nitaendelea kutoa ngoma zangu, haijalishi kwa namna gani, hata mapiano nitatoa, hata sijui reggae nitatoa.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri sitakiwi kusikiza sana watu, lakini pia naangalia na sasa hivi wasanii wangu, mashabiki zangu sasa hivi wanaonaje nikitoa ngoma namna hii, umeelewa?
Biashara inasemaje? Mhm.
Sometimes watu wanaotukatisha tamaa sio mashabiki pia, niseme kweli, watu ambao wapo kwenye media pia, kwa sababu wao wanakuwa wana nguvu sana mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo unajua mtu wa media akisema bwana hii ngoma mbaya, hata mtu alikuwa mtaani anaamini, umeelewa?
Mm. Analibeba hilo kama lilivyo.
Of course. Kwa hiyo sometimes hata hawa watu wa media wawe na uvumilivu kidogo, waisikilizie ngoma. Kwa sababu hata nakupenda kipindi naitoa, watu walisema ngoma gani?
Yeah.
Je, ikatoa ngoma gani? Ngoma ya taratibu hii, watu wanatoa mapiano saa hizi.
Yeah.
Umeelewa? Ikaja ikafanya vizuri. Of course nyimbo zangu nyingi zinaanzaga hivyo chini, umeelewa?
Yeah.
Basi tu ile ngoma pia nayo ilikuwa na hivyo, watu wali nani sana. Kiasi hata mimi mwenyewe niliumia nikasema da, yani nimewakoseaje hivi mashabiki, umeelewa?
Mm. Yeah.
Lakini kama nilivyokuambia nitaendelea kuachia ngoma na mapiano kali nyingi, na mapiano na Ozu, na mapiano na Jinako.
Okay.
Kwa hiyo yani magoma ni mengi sana.
Oh. Bado yapo sana. Sawa. Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo zinasupport sana muziki wa Bongo Flava. Na wewe ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao mnafanya vizuri sana Kenya. Nakumbuka pia ushaenda kufanya shows Kenya na nini.
Nafikiri nimefanya show nyingi Kenya kuliko Tanzania.
Kuliko Tanzania, imagine. Nikaona zile moments na mashabiki namna ambavyo wanakupenda, wanavyokupokea na nini. Hebu niambie miongoni mwa experience ambazo hutazisahau zimebaki kwenye kichwa chako ulizokutana nazo Kenya.
Of course Kenya sio nchi rahisi kama Tanzania. Vitu vingi sana Tanzania vinaenda simple.
Yeah. Mm.
Kenya vitu viko serious sana, umeelewa? Lakini uzuri ni kwamba watu wa mtaani, mashabiki wanapenda sana mziki. Umeelewa? Ukiitisha show watu wanakuja. Lakini kwenye vitu vingine serious serious kama pesa, unaweza ukajikuta umekaa na mtu dakika mbili kakuletea polisi.
Mm.
Yani umeelewa?
Yeah.
Sio kitu kizuri, lakini pia siwezi kusema hawatupendi sana, umeelewa?
Mm.
Lakini ni watu ambao wanapenda sana mziki wetu, umeelewa?
Okay.
Kuna muda, si unajua maisha pia, Vijana wengi, watu inawezekana hawana mishe za kufanya, kwa hiyo wanaangalia huyu msanii kaja, ngoja nicheze naye. Kwa hiyo kuna matukio baadhi yanatokea.
Ushapigwa tukio lolote?
Nishapigwa tukio, kuna wakati fulani tuliletewa fujo kwenye show, umeelewa, lakini tukasolve, umeelewa.
Ah. Ilikuwaje?
Tulipata jamaa mmoja hivi alikuja kwenye show, alikuwa analazimisha kuingiza wasichana nani VIP nini na vitu kama hivyo.
Na mlikuwa mnajuana?
No, hatujuani naye. Akaleta fujo nini nini, tulikuwa tunamuona, yani kujuana hatujuani naye, tunamuona tu hivi pembeni.
Yeah.
Akaleta fujo nini nini, zile kunjana kunjana, baadaye tumekaa hivi tukaletewa polisi, tukakamatwa, umeelewa.
Okay. Ah, ndio ile story ya kipindi kile kukamatwa kwako.
Ndo akasema tumempiga, sijui fanyaje, umeelewa.
Yeah.
Bahati mbaya sijui nyuma yake kulikuwa na watu ambao wana nguvu sana, sijui mbunge sijui nani. Na sisi tukashukuru kwa yote, kwa sababu tunaamini changamoto ni kitu cha kawaida. Wakaja pale baadhi ya wasanii kutusaidia kama Jagwa, akaja na mzee wetu Chief Kiumbe kama mmsikia sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo walikuja watu wakatusaidia pale tukatoka, umeona. Lakini ilikuwa ni picha mbaya kwetu kwa sababu walisema sisi tumempiga, umeelewa. Yeye ndo alikuja ameleta fujo, si amelewa, si nini. Na by that time alikuwa ameandaa show, alikuwa amekaa na sisi hivi akapiga picha sijui akaonyesha kwamba mimi namjua Jay nini.
Okay. Oh.
Kwa pia hivi vitu vinatokea sana, na hata wakati ambao napitia hiyo situation kuna baadhi ya watu wakaniambia bwana hata sisi tulipeleka msanii fulani, nisingependa kumtaja msanii, akasema da alipata majanga hivyo hivyo, umeelewa.
Okay.
Lakini mimi nawapenda sana wa Kenya kwa sababu hata ukiangalia Boomplay yao, mimi na ngoma 5 Boomplay ya Kenya.
Yeah. Zinafanya vizuri sana.
Yaani nakupenda ina miaka miwili lakini still bado inafanya vizuri Kenya.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda nakaa hivi nasema hizi ni changamoto ndogo sana, sio za kuniumiza mimi.
Nafikiri ni some issues ambazo zinasababishwa na watu wachache ambao wapo behind na mashabiki sometimes hawaelewi vitu kama hivi.
Wachache ya hawaelewi ya, lakini pia hiyo ilisababisha watu wengi wakaniona kama nimempiga mtu wao, umeelewa?
Yeah.
Na by that time mimi unajua ni mtu ambaye niko nyuma sana, umeelewa?
Yeah.
Mpaka unifikie mimi ina maana umempita bodyguard, umempita manager, umempita star picha, mpiga picha, umempita sui nani, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mtu akisema bwana je amenipiga, mara nyingi lazima mtu uwaze amekupiga, yani amekufikiaje?
Okay.
Amekufikiaje au umemfikiaje wewe? Ina maana baba ulimrukia au, umeelewa? Kwa hiyo kitu ninachoamini ni kwamba Wakenya ni watu ambao wananipenda sana na mimi nawapenda sana.
Yeah.
Mimi yani siwezi kuto kumheshimu bosi wangu yani, au ni mabosi zangu, na naamini siku zote nitaendelea kufanya show japo matukio yametokea hayo na matukio mengi yanatokea kwa wasanii wengi wa Tanzania wakienda Kenya.
Sure. Okay.
Ya, kuna hiyo competition na hiyo watu kuona kama Watanzania ni watu fulani ambao wana miayusho, umeelewa? Kama sisi tukiendaga huko Kenya, tukienda Tanzania hawa miayusho sana, umeelewa?
Okay, kwani kama wanafanya revenge
Na hiyo kufanya vizuri na hiyo kufanya vizuri Kenya sometimes, yeah.
ni shida kidogo.
Lakini kiukweli kuna wasanii pia wanatupenda na tunawapenda, lakini wengine wanachukia.
Okay.
Tunaona kabisa jamaa wanatuchukia. Kama juzi tulikuwa na ngoma yetu na Genius, msanii ameishusha tu bila sababu, umeelewa?
Ndio ile show na BAHATI, sio? Okay.
Umeona? Lakini hata tukiwasiliana naye ni mtu ambaye yani mwisho wa siku tunambulia tu watu wanatu unfollow, umeelewa?
Okay, ilikuwa tuzungumze vizuri sana hiyo kwa sababu najua wewe umeshirikishwa kwenye, I mean umefanya wote na Genius hiyo ngoma. Na zilitokea kipindi kile story BAHATI akalalamika kwamba Genius ndo kaishusha ngoma.
Yeah. Of course pia mimi sio mshushaji wa ngoma, umeelewa? Lakini attack zinakuja kwangu, umeelewa?
Okay.
Mimi sielewi kwa sababu gani, lakini mimi nachoamini hata Genius alivyonipigia bwana, hii ngoma mbona inafanana na ngoma yetu? Nikamwambia kweli hapo kwenye intro ngoma inafanana. Na by the way, kama wewe ni msikilizaji wa muziki, ukisikiza ule wimbo wa jamaa na ukisikiza wa Genius utagundua kabisa intro ile ting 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 ambayo ndo sign ya wimbo wa Genius.
Okay.
Utaisikia tu kwenye huo wimbo. Umeelewa? No doubt. Umeelewa? Kwa of course ana haki ya kuushusha au kuwasiliana naye, na bahati nzuri aliandika zile comment zake akamtagi kama bwana nitafute, umeelewa? Msanii akurespond. Na kama unavyojua wasanii wetu wakubwa, kwa sababu sisi wadogo bado tunapambana, kwa hiyo wao wana jinsi ambavyo wanachukulia wasanii wadogo, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku Jini akaona sina maamuzi mengine zaidi ya kuishusha.
Okay.
Lakini kwenye attack nasikia hata interview zake baadhi huko anasema sijui mimi sijui nimeiba nyimbo ya dance, yani mimi ndo natajwa sana, umeelewa?
Unatajwa wewe sana. Yeah.
Kwa hiyo pia sometimes naona kama labda lengo lake ni mimi, lakini sasa mimi sio wangu.
Okay.
Akaja akashusha pia na video ya pu ya nani ya juu sijui. Ile ni wimbo mpya.
Okay.
Akaja akashusha audio na video tena, umeelewa?
I see.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona Nikaona pia sijui ni kama vile anaongelea pia na nyimbo ya dance ya Rayvanny sijui na mimi. Unaona? Sasa still bado mimi sio miongoni, yani sio nyimbo yangu bado.
So vita imehamia kwako.
Yani of course watu wanaofanya hizo vitu na yeye ni watu wengine, lakini still yeye ni kama vile Jay Melody, yani umeelewa na kitu kama hiyo.
Yeah.
Lakini mimi nashukuru kwa sababu huu ndo ukubwa yani. Umeelewa? Ukisikia hivi ndo maana yake nakuwa. Umeelewa? Kwa hiyo pia mimi naheshimu sana wasanii wengi wanaofanya vizuri mara zote, hasa hasa sisi wasanii wa East Africa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba kazi zote zimerudi. Tunamshukuru pia kwa sababu ameelewa, alipigiwa na Genius akaambiwa arudishe kazi.
Okay.
Kazi zote zimerudi.
BAHATI mwenyewe alipigiwa. Okay.
Zimerudi, tunamshukuru kwa hilo pia. Na hatuna haja ya kuendelea kuyasemea sana haya mambo kwamba oh sijui nini nini kama ugomvi, sio ugomvi.
Yeah.
Yeye ameshindwa kuelewa tu kwamba jamaa aliona kama audio yake inafanana na ile, na of course inafanana kweli. Wewe leo pata time uisikilize au iunganishe kwenye hii video watu waisikie, waisikilize and then waone kabisa kama kuna utofauti.
Nilizisikiliza, of course, yeah.
Intro ilikuwa inafanana kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na haki ya Genius kufanya, lakini sisi tukaona kama vile ni kama vile jamaa ameamua tu.
Okay. Okay.
Na sisi hatutaka kufika mbali. Mambo ya kushushiana shushiana ngoma nini. Nikamwambia Genius sio busara sana, kwa sababu pia huyo ni msanii mkubwa sana. Ametupita vitu vingi sana, pesa, umaarufu wa huko Kenya, sio na hata Tanzania pia watu wanamjua.
Yeah.
Umeelewa? Kimaisha tumweza tu, yani tuwezi kupambana naye vyovyote.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tumrudishie ngoma yake, aturudishie ya kwetu ili tuwe salama, tuendelee kwa sababu ngoma ambayo aliizuia ni ilikuwa mpya.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendelea kupromote nini hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani irudi.
Sawa. Mlishawahi kuzungumza wewe na yeye ama haijaitokea bahati?
Nani? Hapana, sija kuzungumza naye.
Okay.
Yeah.
Lakini kwako wewe it's all good. Yani hakuna hard feelings wala nini.
Mimi hapa sina tatizo na msanii yote kwenye hii dunia.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yaani mimi kiukweli naheshimu sana wasanii. Kwa sababu mimi pia naogopa maisha ya sanaa.
Yeah.
Leo kesho unamhitaji yule. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuheshimu mtu kama yule, hata jinsi ya kuongea naye Genius, kutaka kumwambia kwamba bwana usiongee naye vibaya, ongea naye vizuri kabisa, mwambie bwana kwa sababu hii na hii.
Yeah.
Umeelewa?
Okay.
Ili akuelewe. Kwa hiyo hata hivyo tumejaribu kuleta heshima kwake kwa sababu tunaamini ni mtu mkubwa.
Okay. Bwana Jay, nashukuru sana tume catch up kwa kupiga story mbili tatu hapa. I can't wait kuona na mimi nitakuwepo siku ya Ijumaa pale Fuego kushuhudia show ya Jay Melody kwa mara ya kwanza.
Of course.
Mimi unajua sio mtokaji. Sipendi kutoka toka sana.
Pia sio mtokaje?
Yaani ni mtu wa kweli.
Kweli?
Nadhani tunafanana lifestyle somehow.
Sawa. Baki ukweli mimi na nipende kusema kwanza na mimi nakuheshimu sana, na mheshimu pia na Bro Sky.
Thank you bro.
Kwa sababu pia still mimi unajua Bro Sky nilishai kwenda kule kwenye interview kwake kule.
Chill na Sky kipindi kile.
Kipindi kile.
Yeah.
Yani amenipokea vizuri. Nakumbuka maisha nilikuwa sina pale nini, akanisaidia kidogo. Kwa hiyo naheshimu sana kwa sababu pia naamini ndo watu ambao wamenilea, mmenilea of course kuanzia kwenye nilipoanza kufanya mziki mpaka sasa naendelea kufanya vizuri.
Sure.
Mpo hapo. Hata mlivyoambiwa kwamba kuna hii shughuli mmekuja, yani no doubt.
Yeah man.
Kwa hiyo mimi naheshimu sana, lakini pia niendelee kuwakaribisha watu wangu waje Fuego pale tarehe 29 Ijumaa hii. Itakuwa show kali, show kali sana.
That's right.
Live band, nimefanya mazoezi ya kutosha, nafikiri mtaona baadhi ya video, umeona. Kwa hiyo karibuni sana, nafikiri itakuwa show miongoni mwa show zangu kubwa this year.
Yeah, na mimi nikupe maua yako pia. Unajua Jay, mbali na kuwa sasa hivi umeshakuwa mkubwa, unajua na mdogo lakini wewe ni mkubwa. Usijichukulie poa. Napenda namna ambavyo ume maintain kuwa mnyenyekevu wanasema. Yaani ukogo hivyo unaweza kusema una noma na mtu wala nini.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana pia hata kutengeneza peace na watu wengi. So mtu ambaye una quarrels za manoma na watu kibao, au sio?
Yeah, na sihitaji kiukweli.
So yeah, it's a good thing man.
Yeah. Yeah, kwa hiyo mimi pia nawashukuru sana watu wote.
Yeah.
Yeah.
All right, I hope you enjoy kusikia vyote ambavyo Jay Melody amevizungumza hapa. See you guys next time, lakini point ya msingi Ijumaa hii tarehe 29 tukutane Fuego. Show heavy kabisa ya Jay Melody. Bow.